Karibu katika sehemu ya pili ya mwendelezo wa video zinazohusu music theory, hasa kwa wale wanaoanza kujifunza. Kama ukuangalia video iliyopita ilikuwa inahusu namna ya kutengeneza scale pamoja na kanuni mbalimbali ambazo zinatumika kutengeneza scale. Tulibase sana kwenye minor scale pamoja na major. Kama hujaitizama video hiyo, unaweza ukaclick link kwenye description hapo, itakudirect moja kwa moja kwenye kuitizama hiyo video. Na leo kama nilivyosema, tutakwenda kuangalia namna ya kutengeneza kodi pamoja na aina mbalimbali za kodi. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe wewe ambaye ndio kwa mara ya kwanza unakutana na video zangu, bonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni ili kuendelea kupata video zangu nyingine nyingi zaidi. Cha ziada ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo, ukiclick itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Basi bila kupoteza muda tuanze kuziangalia aina mbalimbali za kodi, lakini kabla hatujafika huko ningependa nizungumze namna kodi zinavyotengenezwa. Sasa ili uweze kutengeneza kodi ni lazima uwe na scale, na nitazungumzia scale za aina mbili. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nitakachokifanya, nitatengeneza scale za aina mbili. Scale ya kwanza itakuwa ni ya major na scale ya pili itakuwa ni minor. Kwa hiyo nitakachokifanya, scale ya major nitaitengeneza kuanzia hapa. Kwa hiyo scale yangu itakuwa, kama unakumbuka kanuni ya major scale tulisema ni unaanza na noti ambayo unaanza kuitengeneza, na noti inayofuata inakuwa ni whole step. Whole step ni hatua mbili. Baadaye tunakuja tena whole step hatua mbili, tunakuja half step, baadaye tunakuja tena whole step, tunakuja whole step, tunakuja whole step, tunamalizia na half step. Hiyo ndio scale ya major. Lakini scale ya minor tulisema unaanza na noti ambayo unataka kuitengeneza, baadaye unakuja whole step kama kawaida, lakini ni tofauti kidogo. Kwenye major unafuata whole step, lakini hapo unafuata half step, baadaye unakuja whole step, unakuja whole step tena, unakuja half step, baada ya hapo unakuja whole step, unamalizia tena na whole step nyingine. Kwa hiyo hii ni scale ya minor na hii hapa ni scale ya major. Lakini kama hujanielewa hapo, unaweza ukaenda moja kwa moja kwenye ile video ukaangalia namna tulivyokuwa tunatengeneza hizi scale. Baada ya kuimute hii, nikija kwenye hii hapa piano yangu, utaona kuna tayari scale zangu. Hii hapa kama unakumbuka, hii hapa ni scale ya major na hii hapa ni scale ya minor. Kabla hatujaanza kutengeneza kodi, kuna kitu kidogo ambacho nataka tuzungumze hapa kwamba hizi note unazoziona kwenye scale, kwa mfano hii hapa, hizi zote unazoziona kwenye hii major na hii minor, huwa zinakuwa zina thamani yake katika namba. Kwa mfano hii hapa ambayo ni noti ya kwanza, hii noti ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba mpaka ya nane, na hata kwenye minor scale pia ni hivyo hivyo, ziko namba. Hii ni ya kwanza kwenye scale hii ni ya kwanza, na hii hapa ni ya pili, na hivyo hivyo hata kwenye hii huko. Kingine ambacho ningependa kuzungumza hapa ni kwamba jinsi unavyotengeneza kodi kwa kutumia scale, maana yake unatengeneza bila kufata ule mfumo ambao tulizungumza wa kuhesabu. Maana yake wewe utakuwa unaweka noti sehemu unayotaka kuanzia, lakini utakuwa unaruka noti moja moja. Kwa mfano kama hapa tunataka kutengeneza noti ya kwanza, utaruka hii noti ya kwanza, utakuja utaweka hapa, utaruka noti inayofuata unaweka hapa. Kwa hiyo utaona tayari kodi yako imeshatokea hapa. Na hii kodi iliyotokea hapa ndio inaitwa major chord. Mara nyingi unasema major chord ina toni ya furaha. Hebu tuisikilize kwanza tuone inavyoenda. Kwa hiyo hapo ndio major chord. Lakini vipi kama ukishusha noti moja ya katikati hapa? Ukishusha noti moja ya katikati utagundua kodi yetu imebadilika, hata saundi inavyotoka ni tofauti. Unaona hata toni imebadilika. Sasa baada ya kuileta hapa, kama utakuwa umegundua imefiti vizuri sana kwenye minor scale, kwenye noti ya kwanza ya minor scale. Hebu tukiisogeza hivi utagundua kwamba noti ya kwanza tumeruka noti moja imefuata nyingine, tumeruka moja imefuata nyingine. Sasa hii hapa kodi inaitwa ni minor chord. Sasa baada ya major na minor tuangalie aina nyingine ya noti ambayo inaitwa diminished chord. Sasa diminished chord ni kodi ambayo interval yake ni semitone tatu katikati ya noti na noti. Ninaposema semitone tatu namaanisha kwamba kutoka hapa mpaka hapa ni semitone tatu, na kutoka kwenye noti hii mpaka noti itakayofuata hapa juu itakuwa ni semitone tatu vile vile. Kwa hiyo sasa tuangalie semitone. Ninaposema semitone ni kama hatua. Kwa mfano hapa hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Na hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu itakuwa hapa. Maana yake hii itatakiwa ishuke chini. Ikishuka chini hapo unagundua ndio imekuja hiyo diminished chord. Kwenye minor scale mara nyingi ni kodi ya pili. Kodi ya pili ile inakuwa ni diminished. Kama unavyoona imefiti vizuri, iko ndani ya scale. Sasa tukiplay tuone inavyosikika. Unaona kama ina kera fulani hivi. Hebu tuishushe chini tuone. Mara nyingi hii kodi huwa hawaitumii sana, lakini unaweza ukaitumia kama utakuwa una vibe nayo. Aina nyingine ya kodi ambayo tunakwenda kuizungumza hapa ni inaitwa major seventh chord. Major seventh ni kwanza ni major, maana yake unaanza noti ya kwanza, ya pili unaruka unaweka nyingine, unaruka unaweka nyingine, unaruka unaweka nyingine. Sasa tukitumia noti za kwenye scale, maana yake hii itakuwa ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hii hapa, ya sita, ya saba. Kwa hiyo hii hapa itakuwa ni noti ya saba. Ndio maana ikaitwa major seventh. Major seventh maana yake ni inajumuisha noti nne. Noti ya kwanza, noti ya tatu, noti ya tano na noti ya saba. Hiyo ni kwenye major scale. Kumbuka noti ya tatu kwenye major scale ni tofauti na noti ya tatu kwenye minor scale. Ndio maana hii hapa noti ya tatu kwenye major wanasema ni major third. Lakini kwenye noti ya tatu kwenye minor wanasema ni minor third. Kwa hiyo ukiona minor third na major third ujue ni noti ya tatu. Ukiona major third maana yake ni noti ya tatu kwenye scale ya major, na ukiona minor third ujue ni noti ya tatu kwenye scale ya minor. Hiyo ndio tofauti wake. Kwa hiyo usije ukachanganyikiwa sana ukisikia major third na minor third. Kwa hiyo hii ndio inaitwa major seventh chord. Hebu tuisikilize tuone. Kama utakuwa umeigundua hii chord, mara nyingi sana naitumia kwenye muziki kama ya R&B hivi, muziki fulani hivi ya jazz na mingine mingine. Unaweza kutumia hata wewe pia kulingana na muziki wako unaotaka kutengeneza na vibe lako ulilonalo. Hiyo ni kodi nyingine, lakini tukienda kwenye aina nyingine ya kodi itakuwa ni minor seventh chord. Kumbuka hii ni major seventh chord. Sasa tunapozungumzia minor seventh chord, maana yake ni kwamba ni hii kodi lakini inakuwa katika mfumo wa minor. Kwa hiyo tukileta hapa utagundua kuna noti moja inatoka ambayo ni hii hapa, itatakiwa irudi kwenye minor na hii hapa inatakiwa irudi kwenye minor. Kwa hiyo utakuwa umegundua kwamba nikiziplay zote kwa pamoja tuishushe chini. Kwa hiyo hii hapa ndio minor seventh na ile iliyopita ilikuwa ni major seventh. Minor seventh ni kwenye minor scale na major seventh ni kwenye major scale. Basi baada ya aina hiyo ya kodi tuangalie aina nyingine ya kodi ambayo inaitwa dominant seventh. Dominant seventh hii sana sana iko kwenye major scale. Kwa hiyo tutaanza na noti ya kwanza kama kawaida, tutafuatia noti ya tatu kama kawaida na noti ya tano. Kwa hiyo baada ya kuweka noti ya tano tutakuja kuweka na noti ya saba ambapo itatokea kitu kinaitwa major seventh. Sasa hii dominant seventh maana yake ni kwamba unaishusha semitone moja hii hapa. Noti ya saba unaishusha semitone moja chini na itatokea sauti kama hii hapa. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa dominant seventh. Mara nyingi sana wanazitumia wengi kwenye jazz, kwenye R&B pia, kwenye hip hop sometime wanatumia. Lakini unaweza kutumia kwenye mziki wowote ule, cha muhimu tu mziki mzuri. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa dominant seventh. Sasa tuje kuangalia aina nyingine ya kodi ambapo inaitwa suspended chord. Tunapozungumzia suspended chord ni kodi ambayo noti ya tatu haipo. Kwa hiyo kwenye major na minor noti ya tatu inakuwa haipo. Kwa hiyo utakachokifanya hapa, hebu tuifute hii hapa. Naanza na noti ya kwanza, nakuja noti ya pili, nakuja noti ya tatu kama kawaida, alafu nakuja naenda na noti ya tano. Sasa suspended chord ni noti ambayo hii noti ya katikati inakuwa haipo. Kwa mfano ukiishusha chini mpaka mitaa fulani hivi hapa, hii inakuwa ni suspended 2, yani noti ya katikati umeisuspend imekuja kwenye namba 2 hapa. Kwa hiyo baada ya kuishusha hii chini tutasema hii ni sus2 chord. Kwa hiyo noti ya katikati imeshushwa kwenye namba 2, kwa hiyo itasound kama hivi. Kwa hiyo hii ni sus2 chord, lakini tukiipandisha, tukiitoa noti ya katikati hapa tukaileta kwenye 4 hapa, kwenye noti ya 4 itakuwa ni sus4. Kwa hiyo itakuwa ni sus4. Kwa hiyo ukiplay itasikika hivi. Lakini wengine pia huwa wanapenda kuadd tension kwenye kodi. Unaweza ukaadd hata ile noti ya tatu kama kawaida ukazichanganya zote mbili kwa pamoja. Hebu tuzichanganye tuone. Kwa hiyo ukizichanganya, lakini bado hii sus chord itabaki kuwa vile vile inaungana na nyingine. Lakini tunapozungumzia suspended chord ni kama hii hapa au hii hapa. Kwa hiyo hizi mbili ni suspended chord.
Kwa hiyo ukiona noti yako kodi yako haisaundi vizuri, unaweza ukajaribisha pia kuipandisha ya katikati chini na juu kuangalia sauti inayokuja. Kwa hiyo hiyo ndio suspended chord, ziko mbili, kuna sus2 na sus4. Lakini twende tuangalie aina nyingine ya kodi ambayo inaitwa augmented chord. Kwa hiyo tunapozungumzia augmented chord, maana yake ni kwamba unapiga meja kama ya kawaida. Kwa hiyo tupige meja ya kawaida, lakini noti ya juu yake hapa unaipandisha semitoni moja juu. Kwa hiyo kitakachotokea ni hiki hapa. Kwa hiyo hii hapa inaitwa tayari augmented chord. Ukiisikiliza, kwa hiyo hiyo ndio augmented chord. Ziko kodi za aina nyingi sana ambazo zingine hata sijazielezea hapa, lakini hizi nimejaribu kuzielezea ili uweze kupata mwanga sehemu ya kuanzia, wapi unaweza kaanzia. Kwa hiyo feel free ku change kodi mbalimbali, kuangalia jinsi gani zinaweza zikafiti kwenye mziki wako. Usibezi sana na meja pamoja na minor. Jaribu kodi mbalimbali, inawezekana zikakuletea matokeo mazuri zaidi. Basi kwa leo mimi niishie hapa mpaka siku nyingine. Nishukuru sana kwa kuendelea kunisupport, lakini pia niwakumbushe wale ambao bado kusubscribe, bonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni ili kuendelea kupata video zangu nyingine nyingi zaidi. Cha ziada ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo. Ukiclick itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Thanks for watching. See you.